Na kwenye kisa ambacho kimevutia hisia mseto ni kwamba muungano wa waumini wa dini ya Rastafari nchini RSK umewasilisha kesi mahakamani kupendekeza kuhalalishwa kwa matumizi ya bangi nchini. Kwa mujibu wa kesi hiyo mbele ya mahakama kuu, waumini hao wametetea hoja yao wakisema kwamba sheria zilizopo kwa sasa zinakandamiza uhuru wao wa kuvuta bangi kwa Mkenya yeyote, wakiwemo waumini hao.
Wanasema lake mtu alimtapishi bali humchefusha. Muungano wa waumini wa dini ya Rastafari tayari umewasilisha kesi katika mahakama ya juu kupendekeza kuhalalishwa kwa utumizi wa bangi. Bangi au marijuana, nyasi, shashola, ombidho, ndom, vela, gode, Mary Jane, miwa, ngwai au kipenda kindukulu. Kwa mujibu wa muungano huu ni kuwa wamenukuu maandiko katika Biblia wakisema kwamba wanaruhusiwa kuvuta bangi wakati wa kimedi katika sala zao.
And allow the use of cannabis, which is marijuana, for both spiritual, health, environmental, and cultural use.
Aidha, kupitia wakili wao Shadrack Wambui na Alex Mwendwa wanataka kuruhusiwa kuvuta mihadarati hiyo wakiwa nyumbani au katika maeneo ya kuabudu na kwamba inawaunganisha na Mola wao.
Community has been wrongfully imprisoned and persecuted because of the use of the cannabis for their spiritual use, especially sacramental use, and also as indigenous community of Kenya, we the Rastafari feel also it is our right to protect all indigenous seeds which has been there since creation, and also to provide the knowledge on how to use it to improve the sufferation of humanity and of our environment today.
Ikumbukwe kuwa barani Afrika mataifa ya Malawi, Zimbabwe, Lesotho, Zambia na Afrika Kusini tayari yamehalalisha utumizi wa bangi.
There should be more emphasis towards research and also towards allowing the Rastafari to take the forefront of advising even the country and the nation on how the plant is a solution for many of our problems today.
Japo nchini wengi wamekamatwa na bangi, kwa miaka miwili sasa mataifa zaidi ya 40 yamehalalisha utumizi wa bangi. Hata hivyo, utafiti wa New Frontier Data ulibaini kwamba kufikia mwaka 2019 Kenya ilikuwa na watumizi milioni 3.3 wa bangi. Elvis Kosgei, KTN News.
Mtazamaji, sio mara ya kwanza mjadala huu umeibuka. Sijui.